Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda mapema leo hii ameendelea na ratiba yake ya kusikiliza kero, migogoro na changamoto kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Mwanza, ambapo amelazimika kutumia busara katika kutatua mgogoro wa familia ya Bwana Amri Manugwa kutoka wilayani Sengerema mkoani humo. Mgogoro huu unasemekana umetokana na kuuzwa kwa nyumba ya familia, ambapo baadhi ya wanandugu na familia hiyo wanaonekana kutoridhishwa na kiwango ambacho nyumba hiyo imeuzwa, huku wanafamilia wengine wakihitaji nyumba na eneo lote kiujumla kurejeshwa katika umiliki wa familia. Hali hiyo imepelekea ndugu hao wa familia moja kufarakana na kushindwa hata kusalimiana, huku baadhi wakipelekana mahakamani kwa nyakati tofauti tofauti, kisa kikiwa ni ugomvi wa kugombania mali zilizoachwa na mababu zao. Kisa chote hiki hapa, mpenzi mtazamaji wa Yaliyojiri Online. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini unapocomment basi ucomment kistaarabu. Mimi ni Baraka Ndoto.
Wao mabwana, mheshimiwa, tushapata tuhuma, tushashtakiwa polisi siku ya hukumu, tumewashinda wakatupeleka mahakamani, tumewatishia kuwaua kwa maneno.
Wala hakuna tatizo. Unajua wagomba nao ndio wapata nao. Na mimi nataka niwaambie hii ni dunia tu, na dunia mtaiacha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Na nyinyi mali za marehemu zisiwafikishe pabaya.
ni kweli mheshimiwa,
Mbona mtafuti zenu?
ni kweli.
Sijui umenielewa. Mimi baba yangu alivyofariki tulikuwa watoto 7, tukaandikiwa urithi, lakini mimi nikachukua mali yangu niliyopewa ya urithi, nikasema mtoto wa mama ambaye sikuzaliwa naye aongezewe katika urithi wake. Kwa nini? Nishasomeshwa vizuri, nina nyumba, nina gari, lakini tumbo jingine nimemwona hajafika shule, hana nyumba, hana gari, kapewa ekari moja. Nikasema ekari moja yangu mimi aongezewe yule, asiongezewe niliyezaliwa naye. Dunia hii tunaiacha tu. Dunia ni mapito.
Maneno yako dawa,
Hii dunia mimi nawashangaa sana. Mimi nawashangaa sana, hakuna atakayeenda mbinguni na nyumba. Lakini nataka niwahakikishieni, asiyemsamehe ndugu yake duniani, siku akifariki ajue finari jahannam. Nyinyi nendeni mkasameheana, mmekoseana nini kikubwa mno?
hakuna, hakuna.
Lakini hata kama unatuma, hata kama uliua mtu, Mwenyezi Mungu anasema ukitubu mbele yake anakusamehe dhambi zako. Asiyemsamehe ndugu yake, naoneni huruma sana, kwa sababu nyie kuiona pepo Mwenyezi ni mtihani.
Ni kazi, ni kazi.
Nyie mmezongwa na dunia hii. Naoneni huruma sana. Na hujui unakufa lini. Ukifa kabla ya kesi, finari jahannam sheikh. Tena nyinyi Waislamu, naoneeni huruma. Mnachokifanya hakiwasaidii leo wala kesho yaumul kiyama. Kakaeni, pataneni.
Tutakujulisha
Na mimi niko tayari kuwapatanisheni nyie. Hakuna linaloshindikana duniani. Hapo Rwanda hapo watu wameuana, wamekufa maelfu kwa maelfu, lakini wakasema tuache yaliyopita, si ndwele, tuanze upya. Leo Wanyarwanda hawaishi vizuri, nyinyi mnashindwa kuelewana.
na maisha yanaendelea.
Tena wewe Ramadhani, wewe Ramadhani, wewe Hashimu Ramadhani na wewe Yahaya Ramadhani. Habari ya Yahaya wewe unaijua vizuri. Sasa mnawapa fadhaa wazazi wenu huko waliko, hamwaombei hata dua, mnagombana kugombania mali zao.
Huo muda
Nataka niwaambie hivi, duniani ukifa mambo yote yanaondoka, mambo matatu yanabaki. Jambo la kwanza, kama umeacha duniani mtoto mwema atakayemuombea dua mzazi wake. Kwa nyinyi mnavyoona nyie ni watoto wema mnaomuombea mzee Amri, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, mmekengeuka. Lakini nyie mnavyoona mzee Ramadhani huko anaombewa dua kweli na watoto wake. Duniani shehe, ukifa mambo matatu yanabaki. Kama umeacha mtoto mwema atakaye kuombea dua, ukipanda mti aidha wa matunda au kivuli, watu wakala wakashukuru, lakini pia kama umeacha elimu yenye manufaa. Sasa nyinyi mnachokiacha ni migogoro. Nawarudia tena, finari.
Kafikirieni hilo. Fedha ni fedhesha, haiwafikishi popote. Iwe milioni 20, iwe milioni 30, iwe milioni 100, fedha itaisha. Tumieni nguvu zenu. Nyie ni mashababi, tumieni nguvu zenu, zalisheni mali. Kwa nini mnagombania mali ya mtu aliyekufa? Hamuoni hata aibu? Aibu! Nendeni bwana.
Inshallah. Tunashukuru.
Haya, shukrani. Haya bwana.
Mbarikiwe sana.
Jamani, nyinyi watu wa Sengerema nawatakieni kila laheri. Wito wangu, imarisheni amani na usalama.